Ikiwa leo ni Septemba 17, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kabla tujaanza somo letu nikualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na wema wako katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Ongoza hatua zetu, ongoza kujifunza kwetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mfalme Mwenye Haki. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 na ile aya ya 6. Neno la Mungu linasema, katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Maelezo yanayogusa ya utukufu wa Masihi yalikuwa ndiyo somo lake mchana na usiku, tawi la shina la Yese, mfalme ambaye angetawala kwa haki, kwa kuwa atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, na mahali pa kujisitiri na dhoruba. Kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu, Israeli isiitwe tena iliyoachwa, wala nchi yake isiitwe tena ukiwa, bali iitwe na Bwana furaha yangu, na nchi yake Beula. Isaya 11 aya 4 na Isaya 32 aya 2, Isaya 62 aya ya 4. Moyo wa mtu aliyekuwa mpweke katika nchi ya uhamishoni ulikuwa umejazwa njozi yenye utukufu. Alimtazama mfalme katika uzuri wake, na ubinafsi ulisahauliwa. Waliuona ukuu wa utakatifu, na alijihisi kuwa mpungufu na asiyestahili. Alikuwa tayari kusonga mbele kama mjumbe wa mbinguni pasipo kutishwa na mwanadamu, kwa sababu alikuwa amemwona Mungu. Aliweza kusimama wima na bila hofu mbele ya mfalme wa kidunia, kwa sababu alikuwa amejinyenyekesha mbele ya mfalme wa wafalme. Yohana hakuelewa kikamilifu asili ya ufalme wa Masihi. Alitarajia Israeli kukombolewa kutoka katika makucha ya maadui wa taifa lao, lakini ujio wa mfalme mwenye haki na ustawishaji wa taifa takatifu lilikuwa lengo kuu la tumaini lake. Kwa njia hiyo aliamini unabii uliotolewa wakati wa kuzaliwa kwake ungetimizwa, kulikumbuka agano lake takatifu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na tumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Aliwaona watu wake wakiwa wamedanganywa, wakiwa wameridhika wenyewe binafsi na wakiwa wamelala katika dhambi zao. Alitamani kuwaamsha ili watafute kuwa watakatifu zaidi. Ujumbe ambao Mungu alimpa upeleke ulikuwa umekusudiwa kuwashtua na kuwaamsha watoke katika uvivu wao na kuwafanya watetemeke kwa sababu ya uovu wao mkubwa. Kabla ya mbegu ya Injili haijapandwa, ilipaswa udongo wa moyo ulainishwe kwanza. Kabla ya kutafuta uponyaji kutoka kwa Yesu, iliwapasa waamshwe na watambue hatari iliyo wakabili kutokana na majeraha ya dhambi. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, mwandishi katika sehemu ya tafakari zaidi anauliza, kumtazama Yesu kunawezaje kubadili jinsi ninavyowaangalia wanadamu wenzangu? Kunawezaje kubadili shauku yangu, shauku ya kumtumikia Kristo? Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lilisema Mfalme Mwenye Haki, lililokuwa limejengeka katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 na ile aya 6. Tunapohitimisha somo hili, ninaalika uwepo wa Bwana udumu kuwa pamoja nawe hadi tutakapokutana wakati mwingine. Mungu adumu kuwa nawe daima katika jina la Yesu Kristo, amina.